Ripoti kutoka wilayani Masasi mkoani Mtwara, chuo cha Mkwawa Vocation Center kilichopo mkoani Iringa kwa ushirikiano mkubwa na kituo cha habari wilayani Masasi Radio Fadhila, kwa pamoja wamekuja na mafunzo ya uchumi na ujasiriamali ambapo wamefanyika katika ukumbi wa Masista uliopo Migongo Mission. Mafunzo haya yameongozwa na mkufunzi kutoka chuo cha Mkwawa Vocation Center ndugu Benjamin Chehe na kuratibiwa na kusimamiwa na Radio Fadhila, ambapo mgeni rasmi katika mafunzo hayo alikuwapo ni mbunge wa jimbo la Masasi mji Mheshimiwa GEOFREY MWAMBE. Na kutoka Fadhila TV, mimi naitwa Blenga. Karibu kushuhudia na kuona ni namna gani mafunzo hayo ya uchumi na ujasiriamali yaliweza kuwanufaisha wakazi wa Masasi na viunga vyake.
Hizi hapa kwa ajili ya kufungia keki. Yaani keki yako ukishaioka, ukaipua, hii mifuko unatumia kunini? Kufunikia keki yako. Yaani unaposema keki umeioka, ukiipua, ukiacha wazi keki inakauka inakuwa kama kopa. Lakini ukitumia hii mifuko kufungia, maana keki yako hata kama ukiipamba kwa kesho bado keki inakuwa laini.
Walimu wanafunzi, kwa sababu tunategemea nyie mkitoka hapo mkawafundishe wengine. Lakini pia kuwashukuru wenzetu wa Mkwawa. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa lakini ya pili nipende kuwashukuru sana Mkwawa. Ninazo taasisi nyingi ambazo wameniambia mara nyingi kwamba nataka kuja kutoa mafunzo, na wengine nimewaambia sawa waje tu. Kwa sababu tunataka kujenga Masasi ambayo iko imara kiuchumi. Mimi niko nahangaika na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na madiwani kuhangaika kujenga mji wetu, tuwe na miundombinu ya kutosha, mji utazamike, lakini pia tuwe na fursa nyingi za kibiashara. Sasa ni lazima tuwapate watu wa kufanya hizo biashara, lazima tuwapate. Na biashara ziko za kizamani, unaamka asubuhi unaenda kuuza pale na kurudi, lakini hujui biashara yako kama inakulipa au haikulipi. Hujui aina gani ya wateja walenge. Hujui hata namna ya kutunza hesabu zako. Hujui hata kama umepata faida au hujapata faida. Hujui hata kwamba aina ya bidhaa hii utengeneze inamfaa mlaji au la. Kwamba wewe mradi umevuna mioko unaenda kuuza basi. Kwa hiyo inahitaji mafunzo. Lakini pia namna kuona fursa kwenye miradi ambayo inaendelea kwenye mji wetu. Kuna fursa gani ambayo iko pale mimi niende. Kwa hiyo tunahitaji kuwafungua macho, kuwaonyesha maeneo, lakini pia kuwatengenezea ujuzi wa kuweza kuzifikia hizo fursa. Kwa hiyo nashukuru sana wenzetu Mkwawa, karibuni sana na tuendelee kualika wadau wengi waweze kuleta hizo fursa za mafunzo kwa ndugu zetu wa Masasi. Lakini kipekee ni washukuru nyie. Mimi binafsi ni mpambanaji na mwenyewe ni mjasiriamali. Mimi ni mjasiriamali pia. Ninalima, ninafanya shughuli za kibiashara hapa na pale. Kwa hiyo mimi ni mmoja wenu. Ni bahati mbaya tu kwamba hawa walinialika kama mgeni rasmi, lakini mngenialika kama mwanafunzi na mimi ningekuwa pale siku zote za mafunzo ningehudhuria vizuri, nikapata madini kutoka kwa huyu bwana. Lakini ninaamini kwamba kwa sababu mwenyewe nimekuwa kwenye maeneo ya kibiashara kwa muda mrefu na kiuchumi kama mchumi, basi ninafahamu baadhi ya maeneo ambayo natakiwa niyafanyie kazi kama mjasiriamali, na ningetamani elimu hiyo kuifikisha kwenu pia. Na mnatambua kwamba mbunge wenu, mimi binafsi ni mchumi, nimesoma masuala ya kiuchumi, ni mchumi, na hata hivi karibuni nimechaguliwa na Jumuiya ya Wachumi Tanzania kuwa ndio rais wa wachumi Tanzania. Kwa hiyo ni mchumi. Lakini mwenyewe nina makampuni manne ya kwangu. Ninayo makampuni yangu manne. Nahangaika nayo miaka yote. Unapata faida, unapata hasara, unafanya hivi, mara hivi, mara umeibiwa huku na nini, nahangaika nayo. Kwa hiyo napambana. Lakini mwenyewe pia nimekuwa kwa muda mrefu kama mkurugenzi mkuu wa kituo cha uwekezaji, kuwasaidia wawekezaji na wafanyabiashara waweze kufanya biashara zao pamoja na kuwakuza wajasiriamali. Nimefanya kazi kubwa sana, na hata baadaye nilipokuja kuomba ridhaa yenu kwamba basi naomba mnitumie kama mwakilishi wenu kwa upande wa ubunge, Mheshimiwa Rais akaniongezea jukumu kwamba wewe kwa sababu unajua hayo mambo ya uchumi na biashara, sasa ukasimamie Wizara ya Viwanda na Biashara, ambayo jukumu mojawapo ni kusimamia wajasiriamali.
Wako watu ambao wanabweteka, wako watu ambao wanaona nyie mnahangaika bure, lakini nyie mnajenga misingi imara zaidi ya kujenga maisha yenu, lakini maisha ya watoto wenu kuliko wao wanaowacheka. Kwa hiyo niwatie moyo sana sana sana. Fursa ikitokea mafunzo, nenda, nenda kadri utakavyoweza, hata mara 10 mara 20, wewe hudhuria tu, utapata vitu vingi zaidi. Mimi binafsi nimesoma, nimejifunza sana, nimesafiri duniani, nchi karibu zote duniani nimekwenda. Mimi nilikuwa ikitokea nafasi ya kusoma naenda kusoma. Nimesoma, yani nimejitahidi sana, nimekwenda kila sehemu, nimesoma mambo mengi. Kiasi kwamba hata nikikaa huko naambia, sasa wewe hiki unakijua, hiki unakijua, hiki naambia ndio. Ilikuwa kila nafasi ya kwenda kusoma mimi naenda kusoma. Kwa hiyo niwatie moyo. Ikitokea nafasi ya kupata mafunzo, njoo au nenda ukapate mafunzo. Kimsingi mimi nakasirishwa sana. Najitahidi kuleta miradi mingi kwenye maendeleo yetu. Nafikiri mnaona. Lakini inanishangaza zaidi ninapoona wanaoshiriki kwenye hizo fursa, unaweza kukuta hakuna mtu wa Masasi kabisa. Juzi hapa nimepambana pambana nikapata shule moja ambayo itajengwa kwenye mkoa mzima wa Mtwara, ni shule moja tu. Nikapata bilioni 1.6. Nikaamua ikajengwe Marika ili tutanue mji wetu. Ni shule maalumu ya amali ya mfumo mpya wa mtaala wa elimu ambayo inatoa mafunzo ya elimu ya sekondari na ufundi kwa watoto. Ndio shule ya kwanza pekee mkoa wa Mtwara inajengwa Marika. Nimekwenda juzi kwenda kuangalia pale, nikaongea na mkurugenzi na nikaenda pale kumuona mkandarasi. Mkandarasi sio wa Masasi. Nikamwambia lakini nataka hawa watu wa huduma wako hapa, wachimba msingi, kokoto, si na nani, watoke Masasi.